Uhali gani mpendwa mtazamaji wa YouTube channel ya EastAfricaRadio, karibu sana. Mimi naitwa Albogasti Miaruko. Leo Agosti 27, 2020 tunayo mengi ya kuweza kukuhabarisha, lakini kubwa ni baada ya pingamizi la mgombea wa Chadema nafasi ya urais Tundu Lissu ambaye yeye aliweka pingamizi kwa wagombea wa vyama vya CCM pamoja na CUF, kwa maana John Pombe Magufuli kwa upande wa CCM na Ibrahim Lipumba kwa upande wa CUF. Limetupiliwa mbali pingamizi hilo na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ambapo taarifa iliyotoka jana usiku ilibainisha hilo. Ikumbukwe tu kwamba mapema majira ya saa 11 za jioni hiyo jana, Tundu Lissu aliitisha press baada ya kutoka ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kuweka bayana kwamba amewawekea pingamizi wawili hao, ambapo hoja ya pingamizi moja ilikuwa ikiwalenga wote wawili, kwa maana ya Lipumba ambaye alimpinga kwa hoja moja sawa na hoja moja ambayo alimpinga Magufuli, lakini Magufuli kulikuwa na hoja nyingine ukiacha ile ambayo ilifanana kati yake na Lipumba kwenye pingamizi hilo la Tundu Lissu. Lakini yote kwa yote, Tume ya Taifa ya Uchaguzi usiku mnamo majira ya saa 6 saa 7 za usiku ikatoa taarifa rasmi kwamba pingamizi hilo limetupiliwa mbali na sasa wagombea hao wa CCM Dr. John Pombe Magufuli na CUF Profesa Ibrahim Lipumba wako sawa kuendelea na mchakato wa uchaguzi, ambapo sasa tunaelekea kwenye kampeni. Kwa hiyo taarifa hiyo tu kwa kifupi ni kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetupilia mbali mapingamizi yaliyokuwa yamewekwa na mgombea urais wa Chadema Tundu Lissu dhidi ya wagombea urais wa CCM John Pombe Magufuli pamoja na CUF Profesa Ibrahim Lipumba, na kusema wamejiridhisha kuwa hayana uhalali kisheria na wamefuata taratibu zote, hivyo wako huru kuendelea na mchakato wa uchaguzi. Hiyo ndo taarifa kutokana na pingamizi hilo lililowekwa na Tundu Lissu. Endelea kufuatilia YouTube channel ya EastAfricaRadio.
Nimeweka mapingamizi mawili dhidi ya mgombea John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo nimemwekea mgombea John Pombe Joseph Magufuli wa Chama cha Mapinduzi mapingamizi mawili, na vile vile nimemwekea mgombea Profesa Ibrahim Haruna Lipumba pingamizi lenye hoja moja. Sasa hoja ya pingamizi la Profesa Lipumba inafanana na hoja ya kwanza ya pingamizi langu dhidi ya mgombea John Pombe Magufuli. Kwa nikizungumza hilo la John Pombe Magufuli, nitakuwa nazungumza na la Profesa Lipumba. Kwa hiyo naomba mnisikilize kwa makini. Pingamizi la kwanza na lipo kwenye hii fomu ya mapingamizi ya tume, fomu namba 9A, ambayo ndiyo fomu ya mapingamizi, pingamizi dhidi ya uteuzi wa mgombea urais au makamu wa rais. Kwa hiyo niliwadai tume jana, walitaka kupotezea potezea, nikaambia nipeni fomu namba 9A. Oh, sasa mheshimiwa, na toeni. Wakatoa. Hii fomu imeorodhesha sababu mbalimbali za mapingamizi. Unachotakiwa kufanya ni kutiki kwenye kiboksi cha mbele ya sababu unayoiona. Sawa sawa. Ziko sababu jumla 16. Na sababu ya kwanza ambayo nimemwekea mgombea John Pombe Magufuli pingamizi inasema, iko kwenye kipengele N cha hii fomu ya mapingamizi. Kinasema mgombea hakurudisha fomu za uteuzi kwa mujibu wa masharti yaliyowekwa na sheria. Hakurudisha fomu za uteuzi kwa mujibu wa masharti yaliyowekwa na sheria.